Assalamu. La duniani. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyatafute. Hata tukimwangalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi duniani na utupe maisha mazuri akhera, kwamba haya mambo mawili yote yanaenda sambamba. Ikitokea mmoja wetu akasema mimi nitatafuta tu maisha ya akhera, dunia mimi hainihusu, faqad dhalama, huyu atakuwa amedhulumu, hajafanya uadilifu. Na ikitokea mmoja wetu akasema mimi nitatafuta tu maisha ya akhera, faqad dhalama, atakuwa amedhulumu, hajafanya uadilifu. Kwa hiyo ili ufanye uadilifu lazima utafute vyote viwili, tafuta maisha ya akhera, tafuta maisha ya duniani. Ndugu yangu, katika kutafuta maisha ya duniani tumewekewa mipaka, kwamba kuna mipaka ambayo tunatakiwa tusiivuke, tutafute maisha hayo, lakini kuna michoro ambayo tumewekewa kwamba mchoro huu kuanzia hapa mpaka hapa ogelea, lakini ukifika hapa usivuke, stop. Miongoni mwa mipaka hiyo ni alqanaa, kutosheka. Fama hiya alqanaa? Tunaposema kutosheka ni nini? Alqanaatu arridha bima qasamahu Allahu taala, kutosheka ni kuridhia, ni kuridhika kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemgawia. Kwa maana mwanadamu aridhike kwa kile ambacho Mungu amempa. Tosheka kwa kile ambacho Mungu amekupa, kwa maana ridhika.
Umefanya mihangaiko yako yote, umehangaika siku nzima, mpaka ilipofika jioni ukakuta ulichofanikiwa kupata ndani ya siku hii ya leo ni shilingi 5,000. Basi kwa hii shilingi 5,000 ridhika nayo, ndicho alichokupangia wewe Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo. Walistighnau bilhalali anil harami, lakini pia na kutosheka na kile cha halali ukakiacha cha haramu. Huko ndio kutosheka, yani jitosheleze kwa kile ambacho ni cha halali, wakati huo huo ukakiacha kile cha haramu, kwamba wewe ulichopangiwa kupata ndiyo hiyo 5,000. 5,000 hii ndiyo yako, hii ndio uliopangiwa. Usitafute njia za mkato za pembeni pembeni kutaka kuongeza iwe 6,000. Hii itakayozidi hii itakuwa ni ya haramu, kwa hiyo wewe utakuwa haujatosheka. Ili uwe katika sifa hii ya kutosheka, basi wewe jitosheleze tu na kile ulichopewa, kwamba umepewa 5,000 basi ndio riziki yako hiyo. Ndugu yangu, sifa hii ya kutosheka, sifa ya kukinaika, alkanaa, ni sifa ambayo imetoweka katika nafsi za wanadamu, na kwa sababu ya kutoweka sifa hii ndiyo tunaona fasha asarqat, wizi umeenea, ujambazi, mtu anakwapua mali za watu, mtu anavamia, mtu anaua ili tu apate, kwa sababu tu nafsi yake haijatosheka, nafsi yake haijaridhia kwa kile ambacho Mungu amempangia, basi anataka apate kingine cha zaidi ambacho ni cha haramu. Anakwenda kuiba, anakwenda kuvamia, anakwenda kuua. Kwa hiyo tunakuta haya yote yameenea kwa sababu imetoweka tabia njema ya kutosheka, ya kukinaika katika nafsi zetu. Ndugu yangu, unachotakiwa wewe ni kukinaika kwa kile ambacho amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana moyo ukinaike, kinaika ndani ya moyo wako na usikinaike katika mkono wako. Yaani kwamba ukinaike kwa kile ulichopewa mkononi, utosheke kwa kile ulichopewa mkononi. Moyo ndio unatakiwa ukinaike kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia. Tunatambua wazi kwamba mwanadamu namna alivyoumbwa, ameumbwa mwanadamu na kuwekewa hali ya kupenda sana mali, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, watuhibbuna almala hubban jamma, na mnazipenda mali kwa mapenzi makubwa sana. Ndivyo tulivyoumbwa wanadamu, tumeumbwa kupenda sana mali. Mtu anatamani awe na kile, tamani awe na hiki, akipata hiki anaona hiki hakinitoshelezi, nataka niongeze na kile. Akapata gari hii, anaona hili gari bado mimi halinifai, nataka niuze ili nipate gari lingine la juu zaidi. Kajenga nyumba moja, anasema nyumba moja, akipata nyumba ya pili. Basi ndivyo tulivyoumbwa wanadamu. Tumeumbwa katika hali ya kupenda mali. Ndugu yangu, katika kupenda huku tusipitilize mipaka, kwamba mapenzi yako tu yakakupelekea yakakutoa katika ile hali ambayo Mungu amekupa wewe, amekupangia, ukataka kuchukua na kile ambacho sio ulichopangiwa, ukataka utumie nguvu, lakini pia ikakupelekea pia kujenga hasad. Ukamuhusudu mtu kwa sababu yeye kapewa, ukamchukia mtu kwa sababu kapewa, unataka wewe ukipate kile. Ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyegawa maisha ya kila mmoja. Amewanyanyua wengine akawapa zaidi, wengine akawapa kati kwa kati, wengine akawapa chini, wengine ndio ikawa ni dhaifu hal, hali zao zikawa ni taabani kabisa. Mpangaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa hapa tuyaelewe haya, kisha baada ya hapo tukinaike, turidhike kwa kile ambacho Mungu ametupa. Na tunaposema turidhike, sio kwamba basi ukishatafuta ukapata 5,000 yako, nimeambiwa niridhike, basi kesho uende kutafuta. Sio maana yake hiyo, ndugu yangu, ifahamu vizuri kwamba endelea kutafuta, lakini kadri utakavyokuwa unatafuta na jitihada zako ulizonazo, kile unachofanikiwa kukipata ndio riziki yako, ndicho alichokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosheka.
Ridhika. Hali ya kuwa tena baadaye unatafuta njia, unaendelea kutafuta, tanua wigo wako kwamba ikiwezekana labda naweza nikapata zaidi. Utakachokipata tu hicho, Mungu ndo amekupangia. Tosheka, ridhika, tanua tena wigo, weka mipango iliyokuwa madhubuti. Kile utakachokipata ridhika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyegawa. Ndugu yangu, kutosheka, alqanaatu muhtajun ila alghani. Hata tajiri pia anatakiwa kutosheka. Tajiri anatakiwa kuwa na kanaa, akinaike. Na kanaa ya tajiri ashukuru waridha, anatakiwa ashukuru kwamba kile alichompa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, Allah kanipa hiki, kanipa na kile, kuna wengine hawajapewa, kuna wengine hawajapewa mali kama hii, basi amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia aridhike. Akifanya hivi huyu tajiri itampelekea fayuaddi zakata, atatoa zaka, atatoa sadaka ya mali yake, lakini pia atatekeleza haki za wale waajiriwa wake. Wale aliowaajiri watapewa haki zao, kwa sababu huyu yeye tayari amekwisha weka kanaa katika moyo wake, ametosheka. Kwa hiyo anajua kabisa mahesabu haya niliyopiga ndani ya mwezi huu, mahesabu haya ni ya wafanyakazi wangu na mimi haya ni ya kwangu. Kwa kadri tulivyopangiana na wafanyakazi, basi hiki natoa na wapa wafanyakazi. Atatoa haki, atawapa watu wanaostahiki, atasaidia mafukara, atasaidia maskini, kwa sababu ametosheka katika moyo wake. Kwa hiyo kukinaika, kutosheka kunahitajiwa pia hata kwa tajiri, lakini pia hata kwa maskini. Maskini atosheke, akinaike kwa kile ambacho anachopata. Akipata kidogo alhamdulillah, kapata kingi alhamdulillah, atosheke kwa hicho alichonacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia wake ametuambia, izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, wazhad fi ma inda nnas, na vipe nyongo vilivyo kwa watu. Ukiipa nyongo dunia, Allah atakupenda, na ukivipa nyongo vilivyo kwa watu, watu watakupenda. Kisha onekana ikajulikana kwamba wewe huna tabia ya kukodolea macho vilivyokuwa vya watu. Hata watu wanajua, fulani fulani ukimkabidhi, ukimpa fulani jambo fulani, mali fulani, yule yuko salama, hana matatizo. Watu watakupenda, watakupa mizigo yao, watakupa amana zao, kwa sababu una tabia hiyo. Lakini ikiwa kinyume chake, watu watakuchukia, Mungu atakuchukia kwa sababu umekosa sifa hiyo ya kukinaika, sifa ya kutosheka. Ndugu yangu, tujipambe kwa tabia hii, kwa sababu tukijipamba hii, wallahi tutaishi vizuri katika dunia hii, lakini pia na kesho akhera tutapata maisha yaliyokuwa mazuri zaidi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.